Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: COVID-19 imeathiri utalii na hivyo kuharibu ajira, uchumi na urithi wa asili. WFP yasaka dola milioni 235 kusambaza misaada ya chakula Lebanon kwa miezi 6 ijayo. Na leo mashinani tutakwenda nchini Vietnam ambako shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO limeleta nuru kwa familia zilizoathiriwa na janga la COVID-19. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Agosti 25 mwaka 2020. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia tamko lake la kisera kuhusu utalii na COVID-19 amesema imeleta maumivu makali kuona jinsi ambavyo utalii umeharibiwa na janga la COVID-19. Bwana Guterres akizungumza kwa njia ya video amesema utalii ni miongoni mwa sekta muhimu zaidi ulimwenguni na sekta hiyo inatoa ajira kwa mtu mmoja katika kila watu 10 duniani huku ikitoa riziki kwa mamilioni zaidi ya watu.
It boosts economies and enables countries to thrive.
Inakuza uchumi na kuwezesha nchi kustawi.
It allows people to experience cultural and natural riches and brings people closer to each other and highlights our common identity.
Inaruhusu watu kuendeleza utajiri wa kitamaduni na asili na kuwaunganisha watu na kuonyesha utu wetu. Kwa kweli mtu anaweza kusema kuwa utalii wenyewe ni moja ya maajabu ya ulimwengu.
Indeed, one might say that tourism is itself one of the wonders of the world.
Ndio maana imeleta maumivu makali kuona jinsi ambavyo utalii umeharibiwa na janga la COVID-19.
That is why it has been so painful to see how tourism has been devastated by the COVID-19 pandemic.
Aidha, Bwana Guterres amesema katika miezi mitano ya mwanzo wa mwaka huu wa 2020 zaidi ya nusu ya watalii wanaowasili kimataifa walipungua na hivyo dola bilioni 320 katika mauzo ya nje kutokana na utalii zimepotea. Baada ya kueleza namna ambavyo COVID-19 imeuathiri utalii kote duniani, ameeleza maeneo matano ambayo ameyaainisha kuwa ni maeneo ya kipaumbele ili kusaidia hali kurejea na kusimama upya.
First, mitigate the socio-economic impacts of the crisis.
Kwanza, kupunguza athari za kiuchumi na kijamii zitokanazo na janga hili.
Second, build resilience across the entire tourism value chain.
Pili ni kujenga ustahimilivu katika mnyororo wa thamani kwenye utalii.
Third, maximize the use of technology in the tourism sector.
Tatu ni kuongeza utumiaji wa teknolojia katika tasnia ya utalii.
Fourth, promote sustainability and green growth.
Nne ni kukuza uendelevu na ukuaji imara, na ya tano kukuza ushirikiano ili kuwezesha utalii kusaidia zaidi malengo ya maendeleo endelevu.
And fifth, foster partnerships to enable tourism to further support sustainable development goals.
Tuhakikishe utalii unarejea kwenye nafasi yake kama mtoaji wa ajira, kipato thabiti na ulinzi wa urithi wa utamaduni wetu na asili.
Let us ensure its position as a provider of decent jobs, stable incomes, and the protection of our cultural and natural heritage.
Asante.
Thank you.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limefikisha tani 12,500 za unga wa ngano nchini Lebanon ili kuepusha ongezeko la bei ya mkate nchini humo kwa mwezi wote ujao wa Septemba unaoweza kusababishwa na kutokea kwa mlipuko mkubwa tarehe 4 mwezi huu wa Agosti uliosambaratisha bandari ya Beirut ambayo ni tegemeo kwa kupokea shehena za mizigo katika taifa hilo la Mashariki ya Kati. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Bandari ya Beirut nchini Lebanon, shehena ya ngano ikipakiwa kwenye malori ya shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP tayari kusambazwa kwa wahitaji, wakati huu ambapo kuna hofu kuwa bei ya mkate tegemeo kuu nchini humo itaongezeka kufuatia milipuko Beirut. Upakiaji ukiendelea, wafanyakazi wa WFP wanajenga bohari mpya ya kuhifadhia shehena nyingine. Kulikoni? Amir Daudi ni mkurugenzi wa operesheni za WFP nchini Lebanon.
All storage facilities,
Maeneo yote ya kuhifadhi nafaka yameharibiwa. Vinu vyote vya kuhifadhia nafaka vimeharibiwa. Hapa ni eneo pekee katika Lebanon nzima ambalo lina uwezo wa kupokea shehena kubwa na nyingi ya nafaka, iwe ni kwa ajili ya kutengeneza mikate au chakula cha mifugo. Eneo la kuhifadhi limeharibiwa kabisa. Mifumo yote ya kupakua na kupakia imesambaratishwa. Kile ambacho WFP imefanya katika siku chache ni kuelekeza meli yake yenye tani 12,500 kufika hapa ili kusaidia wananchi wa Lebanon na kuhamasisha ujenzi wa hifadhi mpya. Hapa nilipo unaona nyuma yangu wanajenga na tuko kwenye mchakato wa kuongeza uwezo wa bandari ya Beirut ili iweze kushughulikia shehena nyingi.
bulk cargoes.
Kwa wakazi wa eneo la Karantina lililoko jirani na bandari ya Beirut, milipuko iliharibu kwa kiasi kikubwa makazi yao. Miongoni mwa wakazi hao ni Omar Hussein ambaye ni kibarua, na siku ya mlipuko alijikuta amerushwa hadi ardhini na kufunikwa na vifusi vya vioo vilivyovunjika vunjika, na maisha yake na familia yake hadi sasa ni ya taabu.
واقف هون.
Hata kabla ya milipuko, hali ilikuwa mbaya sana.
Mimi na mke wangu tunahitaji dawa zinazogharimu dola 560 na hatuna msaada zaidi ya Mungu. Watoto wetu walikuwa wanatusaidia hadi dola 46, lakini baada ya maandamano na kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19 hawana tena ajira. Hii imetufanya tupitishe takriban miezi miwili bila dawa.
الثورة وما الثورة تركنا الدواء شهرين.
Sasa tegemeo lao ni msaada wa chakula kutoka WFP, ambapo familia 200 zimepatiwa msaada wa chakula akiwemo Omar. WFP inakadiria kuwa ili kukidhi msaada wake wa dharura Lebanon inahitaji dola milioni 235 kwa miezi 6 ijayo ili iweze kusambaza chakula kwa walio na uhitaji zaidi.
Na punde ni mashinani, tunakutana na mtoto Trin Ngoch Hao kutoka Vietnam ambaye anaeleza hali yake na familia yake kutokana na janga la COVID-19. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube inafahamika kwa jina la Habari za UN, na vile vile kupitia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo, na vile vile unaweza kupata kipindi chetu cha televisheni na cha redio papo hapo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema mazungumzo na watoto kuhusu tatizo la ubaguzi na ubaguzi wa rangi si swala rahisi, lakini ni ya lazima na ni jukumu la wazazi na walezi. Tupate maelezo kamili kutoka kwa Jason Nyakundi.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika hilo la UNICEF, hakuna njia au mkakati mmoja ambao unaweza kutumika na kila mtu kuhusu kukabili suala la ubaguzi wa rangi hasa kwa watoto. Lakini ushahidi uko bayana kwamba jinsi wazazi au walezi wanavyoanza kuzungumza mapema na watoto kuhusu suala hili inasaidia, kwani utafiti huo umedhihirisha kwamba watoto wafikapo umri wa miaka 5 wanaweza kuanza kuonyesha dalili za ubaguzi wa rangi, na kulipuuza suala hili hakutowalinda watoto bali kutowaacha katika misingi ya kibaguzi ambayo imetawala maisha ya dunia hivi sasa. Priyanka Pruthi, mtayarishaji wa vipindi wa UNICEF ambaye ameshiriki utafiti huo, amesema kuna mambo matatu ya kuzingatia. Mosi ni kuwafundisha watoto kukumbatia tofauti zao.
At this age, children may begin to notice and point out differences in people they see around them.
Katika umri huu, watoto huenda wakaanza kutambua na kutaja tofauti miongoni mwa watu wanaowaona.
As a parent, you have the opportunity to gently lay the foundation of their worldview.
Kama mzazi, una fursa ya kuweka msingi taratibu kuhusu mtazamo wao.
Try to find ways to introduce your child to diverse cultures and people of different races and ethnicities.
Jaribu kutafuta njia za kumtambulisha mwanao katika tamaduni na watu tofauti wa rangi na jamii tofauti.
Such positive interaction early on helps decrease prejudice and encourages more diverse friendships.
Maingiliano hayo mapema na watu na makundi mengine yanasaidia kupunguza ubaguzi na kuchagiza urafiki.
Such positive interaction early on helps decrease prejudice and encourages more diverse friendships.
Pili, Priyanka anasema kuwa wazi mbele ya watoto ni suala muhimu sana ili kuhakikisha kwamba mtoto yuko huru kukuuliza maswali wakati wote na pia kuwahimiza kuja kwako kama mzazi wakati wote wanapokuwa na swali. Na mbali na hayo, usiepuke kuwa mkweli wanapouliza swala kama la tofauti za rangi, na pia kuhakikisha unalizungumzia swala la ubaguzi wa rangi kama kitu ambacho si haki ili liingie katika akili ya mtoto. Na tatu ni kujenga imani.
Having honest and open discussions about racism, diversity, and inclusivity builds trust with your children.
Kuwa na majadiliano ya kweli na ya wazi kuhusu ubaguzi wa rangi.
If they see you as a trusted source of advice, they're likely to engage with you on this topic more.
Tofauti na ujumuishaji hujenga imani kwa watoto na huwachagiza kuja kwako na maswali na mambo yanayowatia hofu.
Having honest and open discussions about racism, diversity, and inclusivity builds trust with your children.
Endapo wanakuona kama mtu wanayemwamini kwa ushauri, kuna uwezekano wa kujihusisha nawe zaidi katika mada hiyo.
If they see you as a trusted source of advice, they're likely to engage with you on this topic more.
Mwisho, utafiti unasema ni vizuri kutambua tofauti na kutumia lugha mwafaka kwa watoto kulingana na umri wao, kwani kwa mtoto wa umri wa miaka 6 hadi 11 hupenda kuchunguza na kuzungumzia wanavyojihisi, wakati vijana barubaru ambao muda mwingi wanautumia katika mitandao ya kijamii mambo ni tofauti. Hivyo ni lazima kujadili nao kuhusu wanayosikia na kuona kwenye vyombo vya habari, kujua wanachokijua, kupanua wigo wa uelewa wao, kuwachagiza kuchukua hatua dhidi ya ubaguzi wa rangi, na mzazi au mlezi kuwa mfano wa kuigwa kwao.
Na sasa ni mashinani, tunaungana na mtoto Trin Ngoch Hao kutoka Vietnam.
Em tên là Trịnh Ngọc Hòa, em đến từ tỉnh An Giang.
Jina langu ni Tri Hoha, natoka jimbo la An Giang.
Em bỏ học từ năm lớp 7 vì không muốn thấy ba mẹ cực nên em phải nghỉ để phụ giúp ba mẹ.
Nilikatisha masomo yangu shuleni nikiwa darasa la 7.
Em đã từng đi làm những việc móc sen, đi gánh dưa leo.
Sikutaka kuona wazazi wangu wakihangaika kufanya kazi ngumu, hivyo nikaamua kuacha shule ili niwasaidie.
Tên là Trịnh Ngọc Hòa, em đến từ tỉnh An Giang.
Nilikuwa nikifanya kazi ya kuchuma maua au kubeba na kusafirisha matango kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Em bỏ học từ năm lớp 7 vì không muốn thấy ba mẹ cực nên em phải nghỉ để phụ giúp ba mẹ.
Kila mzigo wa matango ulikuwa na uzito wa kati ya kilo 30 hadi 40.
Em đã từng đi làm những việc móc sen, đi gánh dưa leo, một gánh khoảng 30-40 kg.
Janga la COVID-19 limeathiri sana kipato cha familia yangu. Mama yangu alipoteza kabisa shughuli yake ya kujipatia kipato.
Covid xảy ra thì ảnh hưởng rất lớn đến của gia đình luôn.
Baba yangu naye kipato chake kimepungua hadi kufikia kati ya dola 4.5 hadi dola 8.5 kwa siku.
Mẹ em bị mất khoảng còn thu nhập ba em thì giảm còn 100 đến 200 ngàn trên một ngày.
Shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO limenisaidia kujifunza stadi za kutengeneza pikipiki katika duka la Humphrey.
ILO hỗ trợ để đến cơ sở của Phi để học. Và em rất thích nghề này, em học rất là nhanh.
Ninaipenda kazi hii na nimejifunza haraka sana. Ndoto yangu ni kufungua duka langu mwenyewe ili niweze kujipatia kipato na kuwasaidia wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla.
Và mơ ước trong tương lai của em là em sẽ mở một cái tiệm nhỏ nhỏ có thể tự tạo lên nguồn thu nhập cho mình và có thể nuôi ba mẹ và gia đình.
Mimi na familia yangu tuna matumaini kwamba serikali na viongozi watatoa usaidizi kwa watoto, wazee na wale wote ambao wako katika mazingira magumu.
Em và gia đình mong các nhà lãnh đạo tài trợ cho trẻ em và những người già neo đơn, những người có hoàn cảnh khó khăn và những người có sổ hộ nghèo, cận nghèo.
Shukrani sana Trin Ngoc Hao, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.